Mara ya pili. Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake wa 14 na 15 ya kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Basi ningependa niweze kuomba, alafu kisha nitakuwa na mafungu machache kwa ajili ya kuwakaribisha kwenye mkutano, na hivyo basi kuanzia pale kesho tutakuwa tunaanza rasmi mkutano wetu. Kwa hivyo mahali popote ulipo umekaribishwa sana. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kunijalia nafasi na neema ya usafiri na kuona ni vema nifike katika eneo hili la Kipkona nikiwa salama. Si jambo la mzaa wala si jambo naweza kulichukulia kwa mchezo. Nashukuru kwa ajili ya watu eneo hili ambao umewaruhusu na ili kwamba wawe hai na wawe na afya hata siku ya leo, na ili kwamba kwa muda wa juma hili na lingine lijalo tuweze kuelimika katika neno lako. Bwana, leta watu wako kwenye viwanja hivi, jitukuze katika kila jambo Bwana, ukaonekana ukadhihirike, tukiomba uwepo wa malaika wako watakatifu wenye nguvu wanaomimina Roho wako Mtakatifu wamiminie watu wako walio na haja ya kweli zako. Na pia Baba wa mbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwanao, tunaomba ili kwamba uwepo wenu uweze kuwa pamoja na kila mmoja wetu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Basi ukiangalia kwenye kitabu ni kile cha Efeso 5:11, maandiko yanasema hivi. Waefeso ni 5:11. Kuna jambo ambalo Bwana anakusudia na kwamba tuweze kuelewa. Kuna jambo ambalo Bwana Mungu wetu angependa tuweze kuelewa. Anipe habari msomaji,
Biblia pumzi ya Mungu inasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza,
na iseme ya Bwana anasema tusikubali kushirikiana na matendo yasiyofaa ya giza.
bali myakemee.
Asante. Bali yakemee. Kwa hivyo ni kusudi la Mungu na ili kwamba tusikubali kushirikiana na matendo yasiyofaa ya giza, bali tuweze kuyakemea. Kwa hivyo mahali hapa
Betheli ni mtu.
nini?
Betheli ni mtu.
Oh, asante. Bali tuweze kuyakemea. Kwa hivyo ni kusudi la Mungu tuweze kukemea matendo yasiyofaa ya giza na kisha tusikubali kushirikiana nayo. Kwa hivyo mahali hapa tutafunua uasi, tutafunua matendo yasiyofaa ya giza ambayo tufai kushirikiana nayo na kwa nini tuyakemee. Tutaangalia mambo hayo. Kisha ukiangalia kitabu cha Isaya 58 na mstari wake ni wa kwanza, maandiko yanasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarubeta, wahubiri watu wangu dhambi zao na wana wa Israeli ama nyumba ya Yakobo dhambi zao, makosa yao na dhambi zao. Kwa hivyo watu wanafaa kuonyeshwa makosa yao iko wapi na dhambi zao ziko wapi, ili mtu akitambua dhambi zake na makosa yake mahali yapo, ni nini anafaa afanye? Nipe kitabu cha Yohana wa kwanza 1 na mstari wake ni wa 9.
Yohana wa kwanza
1 na mstari wake ni wa 9 ama mstari wa 9 inasema, naam,
inasema, tukiziungama dhambi zetu,
maandiko yanasema tukiungama dhambi zetu
yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
hata na Asante. Sasa shida inaweza kuwa ni wakati ambapo umeonyeshwa dhambi yako na maandiko, maana si mtu atakuwa anaonyesha watu dhambi zao na makosa yao, bali tutahakikisha kwamba Biblia inajifunua, watu waelewe makosa yao, dhambi zao ziko wapi. Baada ya kutambua, maandiko yanasema yeye atakayeungama dhambi zake, Mungu ni mwaminifu na wa haki, hata atusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutokana na udhalimu wote. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ni kusudi la Mungu na ili kwamba atusamee na atutakaze kutokana na dhambi zetu na makosa yetu na uovu wetu wote, ili tuweze kuwa safi. Lakini ukiangalia Methali 28 na mstari wake na 13, matatizo inaweza kuwa ni wakati umeona makosa yako ama umeona dhambi yako iko wapi, alafu ukaendelea kukatalia katika dhambi hiyo na makosa hayo. Hapo ndio kunaweza kuwa tatizo ama shida, maana hatimaye utaishia kuangamia ama kupotea. Lakini kusudi la Mungu ni ya kwamba tuweze kuokolewa, tuweze kupata uzima milele. Na ndiyo maana mimi kama mtumishi Mutisya ninatamani sana nipate uzima milele, ninatamani sana nipate ufalme wa mbinguni, na ningependa ili kwamba hata watu wa Kipkona wote wapate uzima milele, wapate ufalme wa mbinguni, wapate nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ni ombi langu kubwa. Lakini atakayeamua nani atakayeingia katika ufalme wa mbinguni ni Baba mbinguni kupitia Kristo Yesu. Maana maandiko anasema hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwa Kristo Yesu. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hatua tatu, na hizo hatua tatu tutazifunua hapa ili watu wamtambue Yesu, moja kama njia, pili kama kweli, na tatu kama uzima. Usipotambua hizo hatua tatu, hatimaye utaishia kupotea. Na ndio maana tutaangalia mambo haya kwa undani. Nipe habari mtumishi
Biblia pumzi ya Mungu.
inaiseme
Katika kitabu cha Methali,
28 na mstari wa 13.
afichaye dhambi zake atafanikiwa,
Sasa hapa ndio kunaweza kuwa na tatizo. Maandiko anasema atakayeficha dhambi zake baada ya kuzitambua na kuzielewa, afiche dhambi zake hatafanikiwa.
bali asiungamaye na kuziacha atapata rehema.
Atakayeziungama na kuziacha atapata rehema. Kwa hivyo Bwana angependa tuungame na kuachana dhambi zetu ili tupate rehema. Kwa hivyo rehema na neema si kwa watu ambao wanataka kukwama katika dhambi hata baada ya kutambua dhambi zao na makosa yao. Kusudi ya rehema na neema ni kwa ajili ya kututoa katika dhambi ili tusafishwe kutokana na uovu wetu, dhambi zetu na makosa yetu. Ndiyo kusudi la Mungu. Mungu angependa wote tuokolewe, angependa wote tujue ukweli, na ndiyo maana Yesu ni njia, kweli na uzima. Moja, tunaanza na kitu kinaitwa justification by faith. Yesu ako tayari kutuhesabia haki bure baada ya kutusamea dhambi zetu. Hatimaye tunahitaji kutakazwa kwa ile kweli. Yohana 17 na mstari wake wa 17 inasema, Yohana 17:17, Yesu angependa kututakaza, lakini kwanza tunafaa kwanza tukubali makosa yetu, dhambi zetu, na ili hatimaye tuweze kusamehewa na kusafishwa na kuhesabiwa kana kwamba hatujaitenda dhambi. Katika hali hiyo tunasema we are justified by faith, tumehesabiwa haki bure, tumehesabiwa haki kwa njia ya imani, tena bure. Hakuna kitu tumelipia, hakuna kitu tumefanya cha ziada ili kuonyesha kwamba tunahitaji uzima milele. Tumesamehewa. Baada ya kusamehewa, je, tuendelee kudumu katika dhambi? Hapana. Kwa nini? Soma hiyo.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kwa nini? Kwa hivyo baada ya kusafishwa tunahitaji kutakazwa katika neno ambayo ndiyo kweli. Tunatakazwa kwa njia gani? Petro wa kwanza 1 na mstari wa 22 na 23. Mafungu machache kabla sijamaliza ninapoalika kwenye mkutano. Kwa hivyo kusudi letu ni ya kwamba Mungu amesema tusikubali kushirikiana na matendo yasiyofaa ya giza, bali tuyakemee. Na hivyo kwa sababu tumepewa kuyakemea, lazima kwanza hii tuyakemee, tujitenge na hayo. Hatuwezi kuyakemea yale ambayo sisi wenyewe tunashirikiana nayo. Soma tusikie.
Mkiisa kujitakasa roho zenu kwa ile kutii kweli,
Kwa hivyo tunatakazwa na kweli kwa njia ya kutii kweli, na tumeona kile ambacho kinatakaza kama kweli ni neno la Mungu. Kwa hivyo lazima tukubali kutii, na tunatii nini? Tunatii kweli ambayo ni neno la Mungu. Soma tusikie.
hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki,
Ili kwamba tufikie mahali ambapo tutakuwa na upendano wa ndugu usio na unafiki. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mtu yeyote ambaye Ako na upendo lakini uko na unafiki ndani yake, si upendo wa ndugu usio na unafiki. Ina maana ya kwamba yule hajafika mahali pa kutakazwa na ile kweli ambayo ndio neno la Mungu. Soma tusikie.
Basi jitahidini kupendana kwa moyo.
Asante, tulia pale. Kwa hivyo lazima tukubali kutakazwa kwa njia ya kutii kweli, na hivyo tukitakazwa kwa njia ya kutii kweli tutakuwa tumekubali Yesu awe ndani ya mioyo yetu ili hatimaye tutukuzwe. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa kuhesabu haki kwa haki, kuhesabu haki kwa imani. Kuna jambo linaitwa kutakazwa, sanctification, na hatimaye kuna kutukuzwa. Lakini hatuwezi kutukuzwa isipokuwa Yesu awe ndani yetu, maana yeye ndiye tumaini la utukufu. Nipe kitabu cha Wakolosai 1 na mstari 26. Wakolosai 1:26. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni ya kwamba lazima utambue kwanza dhambi yako. Baada ya kuitambua utaitubu na kuiacha. Alafu utaanza kutembea katika kweli za Mwenyezi Mungu, unaanza kutakazwa katika kweli hizo wakati unazitii. Alafu hatimaye maandiko yanaonyesha kwamba utatukuzwa wakati unakubali Kristo awe ndani yako kama tumaini la utukufu. Soma hiyo.
Inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
Safi. Nipe habari. Imefunuliwa kwa watakatifu wa Mungu gani?
kwamba ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo
Nini? Ulivyo
utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa,
yani ni utukufu wa siri hii katika mataifa. Twende.
nao ni Kristo ndani ya tumaini la
Mtumishi, naye hapo hapo ulikuwa unasoma naye ni
nao ni Kristo ndani yenu
Kristo ndani yenu.
tumaini la utukufu.
Asante, kuna pointi ulikuwa unaruka. Maandiko anasema ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hivyo hatimaye tunahitaji Kristo hawe ndani yetu. Kwa hivyo hili tuweze kuwa tumetakazwa na tuwe na upendano wa ndugu kwa ndugu, hiyo ndio itafanya ili kwamba Kristo aumbike ndani yetu aliye tumaini la utukufu. Kwa hivyo Yesu asipokuwa ndani yetu, ina maana ya kwamba hata tukisema tuko na upendo, upendo wetu utakuwa ni unafiki, si wa ukweli, si upendo wa kweli, ni upendo wa unafiki. Lakini tukiwa na upendo wa kweli ambao una unafiki ndani yake, ina maana ya kwamba wakati ule Yesu amepata nafasi ndani ya mioyo yetu kama tumaini la utukufu. Kwa hivyo wapendwa, katika mahali hapa tunawakaribisha sana. Tungependa tujifunze mambo mengi, tuweze kuelewa ukweli uko wapi, tujitenge na uongo, maana lazima tutetee imani ya kweli. Nipe 1:3, kitabu ni cha Yuda, Yuda 1:3. Baada ya kukubaliana na ukweli, lazima tutetee na kusema ukweli jinsi ulivyo. Kwa hivyo mahali hapa tutashindania imani ya kweli, yaani tuonyeshe watu imani ya kweli. Kwa nini tuonyeshe watu imani ya kweli? Kwanza soma hiyo usikie, tunafaa kutetea imani ya kweli, tunafaa kuishindania. Alafu kwa nini tuishindanie? Soma tusikie.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu
Kuandikia habari ya wokovu,
ambao ni wetu sisi sote, naliona umenilazimu kuwaandikia
twende. Nimliona imenilazimu kuandikia
ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
walio. Kwa hiyo lazima tushindanie imani ya kweli, na imani hiyo ya kweli walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Soma tusikie.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ni kwa sababu kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri. Kwa njia gani?
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Gani? Ati hao ni makafiri, kuwa wamebadilisha neema ya Mungu wetu wakaifanya ni ufisadi. Soma tusikie.
nao humkana yeye aliye pekee Mola.
Ati nini?
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Kwa hiyo wameamua kumuondoa yeye aliye peke yake Mola. Kwa hiyo huyu aliye peke yake Mola wamemuondoa, ambaye ndio nafsi moja. Yeye aliye peke yake Mola, si watatu, si wawili, si watano, ni yeye aliye peke yake Mola, wamemkana. Soma tusikie.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hiyo kuna mmoja aliye peke yake Mola na kuna Bwana wetu Yesu Kristo. Wangapi hao?
Wawili.
Wawili. Yeye aliye peke yake Mola wamemkana, kesho wakamkana Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo maana ya kwamba wameondoa personality ya aliye peke yake Mola Mungu wetu, Na wamemuondoa Yesu Kristo personality yake, wakaamua kutengeneza kitu kingine ambacho si maandiko yanakubaliana. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa wale waliojiingiza kwa siri wakaamua kuleta uongo na wakaamua kumkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo, basi tunafaa tuishindanie imani ili kwamba tuwarejeshe watu katika imani ya kweli. Kwa mfano mtumishi, imani ambayo ni ya kweli inafaa imtambue Yesu kama mwana wa Mungu. Inafaa kutambua kuna Mungu na kuna mwanao ambaye ni Yesu Kristo. Hebu soma hiyo andiko kwenye kitabu ni kile cha Waefeso 4:13. Ili tushindanie imani, lazima kwanza tufikie katika hatua ya kuwa katika imani hiyo moja ili tuishindanie. Hebu soma hiyo.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mungu, mwana wa Mungu.
Tulia, rudia tena.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani
Hata sote tutakapofikia umoja wa imani.
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
Kwa hiyo wale ambao wamefikia umoja wa imani wamemfahamu sana mwana wa nani?
wa Mungu
Kwa hiyo ina maana ya kwamba kuna Mungu na kuna mwana, basi hivyo.
mmoja wa Mungu.
Kwa hiyo tunafaa kurejesha watu katika imani ya mitume na manabii, imani ambayo ilikabidhiwa takatifu mara moja tu, ambayo tunafaa kuishindania, na wakati tunaishindania pia tunafaa kuwa na umoja wa imani hiyo. Ndio maana tunaita watu tuwe na umoja wa imani moja ya Mungu aliye peke yake Mola, Mungu wa pekee wa kweli, na mwanawe Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana wetu. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6. Wakorintho wa kwanza 8 na mstari wake ni wa 6. Je, maandiko yanasema nini mtumishi?
Wakorintho wa kwanza 8:6.
Twende
Biblia pumzi ya Mungu inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
na iseme aliye ati aliye.
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Kwa nini Paulo aseme ya kwamba kwetu sisi Mungu ni moja tu aliye Baba? Kwa nini? Hebu soma mstari wa 5 usikie kwa nini.
Mstari wa 5.
Na iseme.
Kwa maana ijapokuwa wako waitoa miungu
Oh, kumbe Paulo alijua ya kwamba kuna wale ambao wanaitwa miungu.
miungu
Soma tusikie.
ama mbinguni ama duniani,
Na wako wanaweza kuwa ni mbinguni, wanaitwa miungu, wako mbinguni ama wako duniani. Twende.
kama vile walivyo miungu mingi na mabwana wengi,
Kumbe miungu ni mingi na mabwana ni wengi, na hao ambao wanaleta miungu mingi na mabwana wengi wanaweza sema wako duniani ama wako wapi?
na mabwana wengi mbinguni,
Haya, kumbe hata mtu anaweza kuwa anataja miungu mingi lakini bado anasema hiyo miungu iko wapi?
mbinguni.
Lakini sikia, sisi maandiko anasema
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
kumbe si watatu, mmoja.
Hapana, ni mmoja tu aliye Baba
Kumbe Baba ndiye aliye Mungu.
mmoja, ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Asoma tusikie. Vitu vyote vimetoka kwa huyo Mungu mmoja,
nasi tunaishi kwake.
tunaishi kwake. Hata hao mama wako pale wanaishi kwa sababu yake. Hata wale walio kwetu kule wanaishi kwa sababu ya huyu Mungu mmoja aliye Baba. Kama si yeye hawezi kuwa hai hata leo. Soma tusikie.
Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Na huyo Mungu mmoja ako na Bwana mmoja, anaitwaje?
Yesu Kristo ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Soma twende. Barikiwa.
Amina.
Kwa hivyo imani hiyo tutahakikisha kwamba watu wameelewa imani moja ambayo tunafaa kuishindania, imani ya mitume na manabii, imani ya kumwamini Mungu wa pekee wa kweli aliye peke yake Mola, na Yesu Kristo amliye mwana wa pekee wa Mungu na aliye Bwana wetu. Ndiyo tungependa watu waweze kuelewa katika eneo hili, ili watu wasije wakaondokea imani. Maana leo watu wengi wameanza kuondokea imani wakisikiliza roho zenye kudanganya. Na hapo nataka nimalizie, nipe Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1. Leo nilikuwa naweka utangulizi na tunaalika watu kwenye mkutano wetu wa Injili kwa muda wa majuma mawili. Tuko hapa mpaka watu wale ambao wanataka kuelewa ukweli wataelewa, wale ambao labda wataki kuelewa ukweli hata tuhubiri namna gani hawataelewa, lakini wale ambao Mungu amekusudia waelewe ukweli na kuamini wataelewa. Asoma mtumishi
Biblia pumzi ya Mungu inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
na iseme nini? Kwa hiyo ni ukweli, watu wengi kipindi cha mwisho duniani Wataamua kujitenga na imani.
Wakisikiliza roho zidanganyazo, wakisikiliza roho zidanganyazo, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani.
Ati nini? Ati nini? Nipe habari. Ati nini? Kumbe watu wataondokea mafundisho ya kweli, wataondoka kwenye imani, kisha wataamua kusikiliza roho zenye kudanganya na mafundisho ya mashetani. Na maandiko yanamalizia kwa kusema kwa unafiki wa watu wasemao Kumbe haya mafundisho ya uongo ambayo ni mafundisho ya mashetani yanaletwa na nani?
Uongo. Mwovu shetani.
Nani wanayatamka? Ni watu wasemao uongo, kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
Uongo.
Kwa hivyo si shetani mwenyewe tutamwona amesimama hapa anahubiri. Atasema uongo? Hapana, atatumia watumishi wake. Kwa hivyo shetani ako na watumishi wake na Mungu wa mbinguni ana watumishi wake ambao watafundisha kweli ya Biblia na watahakikisha kwamba Biblia izungumze. Wanafaa kusema hivi ndivyo asemavyo Bwana. Watu wa Mungu, tunawaalika kwenye mkutano ambao tutakuwa nao hapa kwa muda wa majuma mawili. Kila mmoja amekaribishwa. Mahali popote unasikia sauti hii, tumekualika kwa njia spesheli, kwa njia ya pekee kwenye mkutano. Basi wacha tuombe tumalizie pale. Tunawatakia usiku mwema kila mmoja wenu, na tunaomba ili kwamba Mungu awape uhai na afya hata tukutane kesho pale majaliwa. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya upendo wako mkuu ambao unatupenda sisi. Asante kwa nafasi umetujalia ili kuweka utangulizi wa ujumbe. Bwana, nakuomba ili kwamba kama vile tumewalika watu kwa ajili ya kuja kusikiza mkutano, Bwana, tunaomba ili kwamba neema yako itoshe kila moja atakayekusudia kuhudhuria kwa ajili ya kuelewa ukweli wako. Shetani amefuruga imani za watu. Shetani amefanya watu wengi wachanganyikiwe, wasielewe ukweli uko wapi. Lakini Bwana, umeamua kipindi hiki ujifunue dhahiri ili watu wakuelewe, E Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma ulimwenguni kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Bwana, tunajua ya kwamba imani zimekuwa nyingi, watu wametokea na madhehebu mengi, na leo watu wengi wamechanganyikiwa katika ulimwengu wa kidini, katika ulimwengu wa madhehebu. Lakini Bwana, ningependa katika mkutano ujidhihirishe na ujifunue, shetani akashindwe na malaika zake waovu. Bwana, ukatamalaki kwenye mkutano yule mwovu Ibilisi na mbinu zake zote. Bwana, tunaomba ili kwamba ukazikemee katika jina lako Yesu Kristo, ili wasipate nafasi, bali Bwana uwe pamoja na kila mmoja wetu. Zungumza na watu wako kwa muda wa majuma mawili katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Asante, Mungu abariki. Tunatakia usiku mwema.